Kwa sasa jameni, maisha yamekuwa magumu. Uchumi ni mbaya sana. Everyone is struggling to put a meal on a table. Na chanzo kikubwa cha haya matatizo ni ufisadi. It's due to corruption. Watu wanafyonza pesa ya umma left, right and center, na ni kinaya kuona kwamba hao watu wanapofuatwa na visasi vya kupambana na ufisadi, sisi tunaolalamika kwamba maisha yamekuwa magumu, tunakuwa tena wa kwanza kuwatetea, tunakuwa wa kwanza kuwatetea. Oh, mnaonea kwa sababu ni wa kabila letu, mnaonea kwa sababu ni wa kwetu, mnaonea kwa sababu ni wa Mzinyi, ati wa nyumbani. How now? Wakati walikuwa wanaiba, waliiba hiyo pesa kikabila, kabila lenyu ndo liliiba. Wakati wanafyonza hiyo mamilioni ya pesa, waliiba kimzinyi, kikwenyu. Walikuita hapo msaini mna hizo documents za forgery, waibe na wewe kimzinyi. Were you there? Tuache hiyo bwana. Hapa Taita, hususan hapa Taita Taveta ndio tuko na huu ujinga. As we speak now, kuna mabwana watatu wanne wako kotini. They have a case to answer. Inatuhumiwa walifyonza mamilioni ya pesa kwa sherehe ya First World War One. Pesa wale wajamaa walifyonza. Sasa ilinishtua sana kuona mtu ambaye amesimama kizimbani kuwatetea ni mbunge wetu, my friend John Bwire, mbunge wa Taveta. What a shame! Yaani we ni mbunge ambao ulichaguliwa na watu wa Taveta uende uwakilishe, utatue shida zao, uwaletee pesa ya basari, uletee madawa hospitalini, utengeneze barabara. Wewe unakuwa mtu wa kwanza kusimama kizimbani unatetea washukiwa wa wizi.
In such cases, Your Honor, the courts have always been having a burden to give cash bail and bond. But this is a classical example where courts can exercise discretion actually to just bond.
I stand to be corrected. With my little knowledge, if that is not conflict of interest, ni nini jameni? Mbunge ambaye analipwa na pesa ya umma, yeye ndo anakuwa wa kwanza kusimama kutetea watu ambao wametuhumiwa kuiba pesa ya umma, anawatetea kotini, si bure, amelipwa na pesa ya wizi. How now? Hey jameni, mbunge, we have good lawyers in Taita Taveta, so wangefanya hiyo wapate riziki yao, but I did not expect mbunge ambao alichaguliwa na Wataveta anasimama kizimbani kutetea washukiwa wa wizi. Nimejaribu kutafuta archives kwa bunge nione kama anaongeanga. Zero. The last time I checked ni ile akipiga yes finance bill. That's the last time he spoke in the parliament. Wataveta, we have a long way to go. Yaani kama mlichukua chura mkatupa kwa maji.